Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatano Wisdom Day tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024. Natumai kwamba mzima wa afya, mimi pia ni mzima wa afya. Lakini pia kama na mara kwanza kujiunga na sisi ni kombe na nikusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya masaa 24, taarifa zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Kama inavyojulikana, zikiwa zimepita ni siku chache tu Young Africans walipotangaza mabingwa rasmi wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League msimu mwaka 2023-24 mara baada ya kuweza kucheza mechi ambayo iliweza kuwatangaza mabingwa rasmi ambao walikucheza nje ya jiji la Dar es Salaam, walienda kule mkoani Morogoro walipoenda kucheza na kuminyana na walima miwa hawa ni Mtibwa Sugar, na mechi ilipigwa katika uwanja wa Manungu Complex kule mkoani Morogoro, na mechi ilitamatika dakika 90 kwa alama tatu muhimu. Young Africans kutoka na ushindi wa magoli 3-1 na rasmi akatangazwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania Bara mara tatu mfululizo, na inavyokumbukwa msimu mwaka 2021 22 waliweza kuchukua ubingwa huo chini ya kocha Nasri Mohamed bin Nabi, lakini msimu mwaka 2022 23 21 22 wakaweza pia kuchukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania Bara chini tena ya kocha Nasri Mohamed bin Nabi. Lakini msimu mwaka 2023 24 kocha Miguel Angel Gamondi ambaye alikuja kuchukua kijiti cha kocha Nasreddine Mohamed bin Nabi akaweza kuandikia historia na yeye kuwa kocha wa kwanza kuendeleza pale kocha mwenzake alipoishia. Na rasmi sasa kama inavyojulikana, Young Africans wamebakiza mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison, na tayari uongozi wa Young Africans kupitia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kutoa taarifa ambapo mipango ya kuipeleka mchezo wake wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison nje ya jiji la Dar es Salaam ili wakakabidhiwa kombe lao la ubingwa nje ya Dar ili pale atakaporejea wafanye paredi la ubingwa wao wa mara 30. Yanga itakuwa nyumbani katika mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison, na kanuni zinawaruhusu kuchagua uwanja tofauti na ule wa nyumbani kwao kwa msimu kwa ajili ya mechi zao tu. Yanga Sports Club inaendelea na maandalizi mpaka hivi sasa, sherehe za kubwa ya ubingwa utakaofanyika msimu huu. Maandalizi yao pia inaelezwa itakuwa ni nzuri kwao kama watatoa na taji la CRDB Bank Federation Cup ambapo ni nusu fainali wanakwenda kucheza na Ihefu Sports Club. Hivyo rasmi uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia rais wa klabu hiyo umeweza kutoa taarifa kwamba mechi yao ama kombe lao watakabidhiwa nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini watakaporejea Dar es Salaam wao watenda kufanya ama watafanya lile shughuli zima la paredi la ubingwa wao wa mara 30. Hivyo mechi ya Tanzania Prison ndio ambayo imebaki kwa upande wa klabu ya Young Africans, na hivyo uongozi umeweza kuridhia na mpaka hivi sasa wameweza kuchagua mechi hiyo kuipeleka nje ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana wakifuata Tanzania Prison na ili wakakabidhiwa kombe lao la ubingwa nje ya jiji la Dar es Salaam, ili watakaporejea Dar es Salaam wafanye paredi lao kuanzia airport mpaka makao makuu ya klabu yao pale ni mitaa ya Jangwani. Ndivyo ambavyo Young Africans ina mpango huo wa kupeleka mchezo wake wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison nje ya Dar es Salaam ili wakakabidhiwa kombe lao la ubingwa na wakirejea Dar es Salaam wafanye paredi la ubingwa wao 30. Yanga ambayo itakuwa nyumbani katika mchezo wa mwisho. Maandalizi ya sherehe ya kubwa ya ubingwa bado yanaendelea. Je, mechi hiyo ama wataamua vipi? Kwa maana tayari wameweza inavyosemekana wana nafasi kubwa ya kuweza kuamua mechi hiyo waipeleke nje ya Dar es Salaam ama wacheze ndani ya Dar es Salaam, lakini uongozi umeweza kufikiria kwamba ni bora waende wakacheze nje ili watakaporudi wafanye paredi la ubingwa na wakakabidhiwe kombe lao nje ya jiji la Dar es Salaam. Je, paredi litakuwa namna gani? Nikusi endelea kubaki hapa hapa ndani ya Mashushi TV, lakini pia wenye macho haoni na mwenye kusikia asikie. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa, mleta official moto msanoaji. Ni follow kule Instagram pamoja na Facebook, nenda kote huko unapatikana kwenye moja la official moto msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.